Cha kitaifa. Chama cha kitaifa cha wafanyabiashara nchini KNCCI kinaandaa kongamano la uwekezaji ambacho kinatoa wito kwa wawekezaji na wakazi kujadili mpango wa ujenzi wa nyumba vya malazi kwa wanafunzi wa maeneo hayo.
Naam, shukran. Na moja kwa moja na kupokea kutoka kaunti ya Murang'a. Hapa ni eneo bunge la Kangema, na ni kweli kabisa kuwa eneo bunge la Kangema limeendelea kukua kiuchumi, na hii ni baada ya kufunguliwa kwa chuo cha mafunzo ya matibabu cha KMTC, na vile vile tunafahamu kuwa miezi kadhaa imepita chuo cha ufundi cha Michuki kiliweza kupandishwa hadhi hadi chuo cha kitaifa, na hivyo ni kusema kuwa biashara na uchumi umeendelea kunawiri katika eneo bunge la Kangema, na hiyo ndio maana chama cha wanabiashara wamefanya kongamano na wawekezaji na vile vile wakazi, na ningependa kumshirikisha mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara ili aweze kutufahamisha kuhusu kongamano hili na vile litasaidia katika kukua kwa kiuchumi eneo bunge la Kangema.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Naomi Kagone, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Tuko hapa siku ya leo kama wawekezaji ama wafanyabiashara tukishikana na Area Member of Parliament na KMTC Kangema kuwa stakeholders wa kusaidia katika uwekezaji wa hostels kwa sababu shule imeanza kupata student ama wanafunzi, na kama wafanyabiashara tumeona hii ni opportunity ama nafasi ya sisi kama wawekezaji tukuje hapa ili tuelezee ama tuongee hapa opportunities zenye ziko ili tuwekeze manyumba ya watoto wakija hapa Kangema waweze kukaa vizuri, na tuko tayari kushikana kama wafanyabiashara na kuwekeza kama wafanyabiashara.
Asante, niweze kumshirikisha mbunge wa Kangema atuambie pengine chuo cha mafunzo ya matibabu KMTC kukua kimefunguliwa katika eneo bunge la Kangema kina manufaa gani kwa wafanyabiashara na wakazi wa Kangema?
Okay, asante sana. Langu ni kusema ya kwamba hii chuo kitasaidia sana sana katika hali ya wawekezaji katika manyumba, na jambo ambalo limefanya tufanye hii mkutano ni ya kwamba tuko saa hii na wanafunzi kama around 270, na juzi nashukuru serikali kwa sababu imeweza kutupea courses za nursing and clinical officers ambazo zitashoot by September about pata around 250 students. Kwa hivyo kwa wakati huu ni kuambia wafanyabiashara ya kwamba we need to invest now on hostels. We are assured now that there is a business on that, and that's why tukasema first of all we do a crash one ndio tupangane na wao September intake, tukue mwalimu ako na hakikisho ya kwamba tuko na mahali inatosha kuhost hao 250 students. Yeah.
Pengine wito wako kwa wakazi ni upi?
Wito wangu kwa wakazi ni ya kwamba kwa wakati huu tuweze kushikana pamoja na serikali, tuweze kushikana pamoja kuinua hali ya maisha ya watu yetu. Na jambo lingine ningesema ni ya kwamba wakazi kwa wakati huu sasa wawekelee sana. Kuna watu ambao wako na manyumba watumii, kuna watu ambao walijenga manyumba walihama, wameenda Nairobi kwa biashara, watoto wao wameenda. Hao ndio tunataka kuongelesha zaidi, kwa sababu wanaweza convert those houses, hizo nyumba. Kwa wakati huu unaona wengine Nairobi wana convert nyumba zao zinakuwa BNB. Lakini sasa ningeambia wakazi wa Kangema wasione hostels ni yule mtu ataanza mjengo chini akipandisha nyumba. Waone hizo manyumba zao ambazo saa ingine hawatumii, ako na 5 bedrooms na anatumia only one bedroom, he can be able to convert that homestead into a hostel about can be able to host 2 or 3 students. Within no time, we will be able to have achieved that number. Yeah.
Asante, niweze kuzungumza na naibu kamishna wa eneo hili Bi Mwamure, karibu sana katika TV47. Pengine usalama umehakikisha kwa wanafunzi na unaona hili litasaidiaje katika kuboresha Kangema kiuchumi?
Usalama kama Kangema umeimarishwa kabisa na watu wasitie shaka kuja kuinvest kwa sababu ukiangalia hakuna cases mingi za uhalifu na pia askari wako wa kutosha.
Tumalizie na mwalimu mkuu wa chuo cha KMTC, wanafunzi wamekubali kujiunga na chuo hiki na wito wako kwa wanafunzi na wazazi?
Kwanza asante sana kwa kuwa na kikao hiki na wawekezaji. Tunasema ya kwamba Kenya Medical Training College Kangema Campus inakuwa, na vile mheshimiwa amesema, saa hii tuko na wanafunzi karibu 300 Na by September 2028 tutakuwa na wanafunzi 1196. Na kwa saa hii tuko na programs zile zinaendelea za KMTC, tuko na program 5. Na kwa sababu ya kuwa na wawekezaji siku ya leo ni ya kwamba KMTC wanafunzi wetu wanahitaji hostels. Na wakihitaji hostels, kwa saa hii ni kama hostel tumejaza saa hii town. Na vile Septemba ikikuja hatuna hostels za wanafunzi wenye tunatarajia 200 wale wataongezeka. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba wawekezaji, tafadhali, vile mmeambiwa, mgeuze nyumba zenu zikuwe ma hostels. Na kuna concern ziko zile za wanafunzi tuko nazo. Wanafunzi wetu wanatoka mbali sana, wengine wanaishi mpaka Koibi. Na unajua wale wanafunzi wanakuja kwa KMTC ni wanafunzi wametoka kwa humble background. Kwa hivyo hata hiyo fare ya kuwa ya wana travel hiyo safari refu, pia wanaenda na pikipiki, wanaweza kupatwa na homa kwa sababu unajua Kangema iko baridi. Kwa hivyo ninahimiza ya kwamba wanafunzi wetu tunataka wakae mahali pazuri, na pia wale au landlords wakuwe kama wazazi, wanaangalia watoto wetu na wanawadiscipline.
Asante.
Asante.
Ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia. Vile vile tuweze kuzungumza pia na wawekezaji ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tukuletee taarifa hii kwa kina. Kwa niaba ya mpiga picha na vile vile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka hapa eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure nikiregesha usukani kwenye studio.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Robert Gakure akiwa katika kaunti ya Murang'a. Kwa sasa.